Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe mpya ya kupika pilau. Yani ni recipe rahisi sana na pilau yake inakuwa ni tamu na yenye ladha ya kipekee. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, na kuomba usiache sana kusubscribe hapo chini, share video zangu na wenzako ili pia na wao waweze kufaidi mapishi mapya na recipe nzuri kutoka kwangu Fooddiary TZ. Na kwa kuanza recipe hii, utachemsha nyama na ikishapata moto utaweka mafuta takriban kama vijiko vitatu mpaka vinne, na utaweka nyama ambayo tayari ulishachemsha na utaikaanga kwa takriban kama dakika 4 mpaka 5 au mpaka uone imekuwa brown sehemu zote. Na unavokaanga nyama hapa, kumbuka tayari kwenye kuchemsha ulishaweka chumvi, kwa hiyo uangalie utabalance vipi. Na kwenye viungo hapa nimeweka kitunguu saumu, tangawizi ya unga na kitunguu saumu pia ya unga nimetumia pamoja na unga wa giligilani. Kaanga vizuri kabisa mpaka uone nyama zimekuwa brown kama mnavyoona hivyo, na zikisha kuwa brown tayari utazitoa na utaweka pembeni. Na baada ya hapo mafuta yale yale ulopikia nyama utachukua na utaweka vitunguu maji, na hapa nimetumia takriban kitunguu kimoja na nusu kikubwa. Changanya vizuri na uache kijipike mpaka kianze kuwa kama kala ya brown kwa mbali kabisa, ama kianze kuwa kama kimelegea lakini hakijakolea rangi. Baada ya hapo utaweka viazi na utaendelea kupika kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto tu wa juu, na uwe makini tu vitunguu visije vikaungua sana. Kwa hiyo utakuwa unageuza viazi kama mnavyoona kwenye video hapo. Changanya vizuri kabisa na uweke kitunguu saumu ambacho ni fresh, yani cha kukatakata ama ukatwanga kwenye kinu, ni kizuri zaidi. Na utachanganya vizuri, na kama mnavyoona hapo vitunguu vimeanza kubadilika rangi, na utaviacha mpaka upate rangi nzuri ambayo ni ya golden brown kama mnavyoona hapo. Na hatua inayofuata sasa, utasafisha mchele na utahakikisha umeuchuja maji kabisa na utaweka kwenye sufuria ambayo unapikia kama hapo, na utaukaanga mchele kwa takriban dakika 2 mpaka 3, na hapa ni kwa moto wa kiasi ambao tunakaanga mchele. Na uandae viungo hapo, nimeweka curry powder, kitunguu saumu, tangawizi, unga wa giligilani na pia vile vile nimeweka binzari ya mchuzi kiasi. Changanya vizuri na uendelee kukaanga mpaka hizo dakika 3 ziishe kwa moto mdogo ili mchele usishike chini. Weka nyama ambazo tayari ulishazikaanga kama nilivyoeleza hapo mwanzo na uchanganye vizuri. Na hapa mimi nimetumia supu na nilikuwa nimechemsha kwa nyama ambayo ndio tumeitumia kwa hapa, na utaweka supu yako ya nyama kupika pilau yako, na hapo pia unaweza kuweka chumvi kiasi kwa kuonja, na funika vizuri na uipike sasa pilau yako mpaka iive na imalizike kadri mnavyoendelea kuangalia hii video. Na kwenye kupika pilau hii tafadhali tumia moto wa chini kabisa ili isishike sufuria kabisa. Na baada ya kukauka maji ambayo tuliweka, nimeweka tui la nazi kiasi hapo kuiongezea ladha. Yaani recipe hii ni nzuri, pilau yake ni tamu sana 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 sana, na ni recipe improved kuliko pilau zote ambazo nadhani nimewahi kushare hapa YouTube. Na baada ya kuivisha wali wako utaweka carrots na njegere, lakini si lazima kama utapenda. Na funika vizuri, uviache viive tu kidogo kwa takriban dakika 2 tu. Inabidi carrots zibaki crunch na hivyo njegere hizo zimeiva vizuri. Na kama mnavyoona tayari hapo tunageuza pilau letu, yani hapo liko tayari. Harufu yake mashallah inanukia vizuri na ladha pia ni tofauti kabisa na pilau nilizozishia, ni tamu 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 sana. Na hapa kila kitu utakachokuwa unakula kwenye hii pilau, yani kila bite ukiweka kijiko, kama ukichanganya kijiko kiazi na nyama, unasikia ladha ya viungo mbalimbali ambavyo tumeviweka na ni nzuri sana. Na kama mnavyoona tayari pilau yetu iko tayari, na unaweza ukaisave kwa kachumbari na pilipili pembeni ukaenjoy zaidi. Na vile vile pilau hii ukiipika, yani hakuna mtu hata siku moja atachokuambia umpikie hii pilau, ni tamu tamu sana. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako ili na wao waweze kufaidi. Asanteni sana, bye.